Katika kaunti mbalimbali hapa nchini wamejitokeza kumuomboleza aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga wa Kenya. Wanalia kuwa kifo chake kimekuwa cha ghafla mno, huku wakilalamika kuwa hawajui wafanye nini, kwani Raila amewaacha bila ya kuwapa mwelekeo.
Baba ametuacha, tunaomba, tunaimba, tuna mourn sisi wote. Ugonjwa wa baba lazima tuambie kitu gani ni yeye. Lazima hiyo. Lazima. Baba bila amefariki, ni lazima tuambiwe alikufa kwa njia gani.
Kwa kweli hii imetupiga kabisa, tumestuka, imetushtua kabisa.
Lakini kama wangetuonyesha njia ya alipumzikia, tungeifuatilia hapo. Lakini hajafanya makosa, lakini baada yako sawa.
Alifanya makosa.
Hakufanya makosa. Makosa ni yale yamefanyika hivi. Ameaga akatuacha kwa hewa.
Mungu amlaze mahali pema. Baba umetuacha na huzuni, hatujui tutafanya nini kama wazazi, hatujui tutafanya nini. Tulikuwa tunakupenda Raila, lakini umetuacha. Wewe ni simba wetu, umetuacha na huzuni sana.
Kwa kusema ukweli, tuna pigo kubwa sana kama watu wa ODM. In fact, we are still in denial. Hata hatuelewi tunafanya nini, tumechanganyikiwa.
Na wana ODM akitusiame chama, tuache chama. Baba akitoka, sisi vijana tuko na tuchenge nchi yetu na tuchenge ODM.
Please stand for what Baba stood for. Please, some of us who are the students and soldiers of Baba, we will embrace that spirit. We are going to make sure that Kenya remains united, Kenya remains stable.
Kwa hakika huu ujumbe wa kifo chake Raila Amolo Odinga baba yetu umetupiga na mshindo mkubwa sana, na tunatakia familia wawe na subra, Mungu atawafariji.
Tunaomba Mungu umweke mahali pema peponi na utupie kiongozi mwingine kama Raila anaye roho ya kutetea wananchi wa Kenya kwa jumla. Sio rais, sio kiongozi ambaye anataka kutetea haki zake peke yake ama tumbo yake peke yake.
Na ni kwa heri Raila, ni kwa kuwa wewe umetupigania sana, na kama tutasalia ndu mengine kama Raila itakuwa mzuri.
Na najua amekufa na heshima kama mwananchi shupavu katika taifa letu. Bahati mbaya hakuweza kuona sherehe za mashujaa katika taifa hili, lakini nafikiri tukisherehekea hiyo siku 20th October tutamkumbuka Mheshimiwa Raila kama shujaa wa taifa letu.